Naam, karibu tena. Wanariadha wa mbio fupi humu nchini watakusanyika katika uwanja wa kitaifa wa Kasarani hapo kesho kwa mashindano ya majaribio ya mashindano ya dunia ya kupokezana vijiti yatakayofanyika nchini Bahamas. Wanariadha kutoka Nigeria na vilevile kutoka taifa la Botswana watashiriki kwenye mashindano hayo.
Kampeni ya kuwania nafasi za kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya kupokezana vijiti itang'oa nanga hapo kesho katika uwanja wa Kasarani. Mbio za mita 200 za kupokezana kijiti kwa wanariadha wanne zinatarajiwa kushuhudia upinzani mkali. Timu hii tayari imefuzu kushiriki mashindano ya dunia baada ya kumaliza katika nafasi ya 5 kwenye makala ya mwaka uliopita. Hata hivyo, wanariadha watahitajika kuonyesha ustadi wao ndiposa wapate kibali cha kuwakilisha Kenya.
This time nime participate mzuri kwa hizo mbio zenye nimekimbia na time yangu imeimprove from last season, so I think I'm good.
Baadhi ya timu kama vile timu ya mbio za mita 400 kupokezana vijiti kwa wanariadha wanne zitahitajika kuandikisha muda wa kufuzu.
Under pressure, but with those four teams that are here in Kenya, we are going to beat the time.
Wengi wa wanariadha ambao wamekuwa wakifanya mazoezi wana matumaini ya kujikatia tiketi ya Bahamas na azimio lao ni kuboresha matokeo ya mwaka uliopita.
Some of the lessons learned from the last edition, we should concentrate more on baton handling as opposed to individual running, whereby if we do it as a teamwork, it becomes much better because the chemistry comes in and then we'll be able to perform much better.
Wengine itakuwa ni mara ya kwanza kupeperusha bendera ya Kenya.
If I make the Bahamas team, probably exposure, so that I can know, like, if I'm to make World Championships or All Africa Games, then I know what I'm going to expect.
Nimelearn kupoteza ndio nipate kenye nataka, cause each and every time we've been trying, competing with top athletes here in Kenya, and for now I can only thank God for being number one.
Majaribio hayo ya kesho yatafanyika kati ya saa 11 na saa 1 jioni. Lynn Wachira, KTN Michezo.